Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Baada ya mechi ya Yanga kuifunga Ihefu goli 1-0, mechi ambayo imezua mijadala mingi mtandaoni kutokana na goli la Yanga ambalo lilitokana na makosa ya golikipa. Basi moja kati ya picha ambazo zina trendi sana mitandaoni ni picha hii ambayo inamuonesha Djigui DIARRA, golikipa wa Yanga, akiwa na golikipa wa Ihefu Fikirini Bakari wakizungumza mambo baada ya mechi kuisha. Watu wengi wameisifia picha hii wakisema Djigui DIARRA anaonesha ukomavu wake, anaonesha kwamba yeye ni senior, anatumia usinia wake kumwelekeza machache Fikirini Bakari. Lakini Fikirini Bakari ambaye ni golikipa wa Ihefu, yeye ameeleza mazungumzo yake na kipa wa Yanga. Katika mchezo huo Yanga iliibuka na ushindi wa bao 1-0 ikiwa ni kisasi dhidi ya wapinzani hao, kwani katika mechi ya mzunguko wa kwanza Ihefu akiwa nyumbani katika uwanja wa Highlands alishinda goli 2-1. Hata hivyo, katika mpambano huo Fikirini Bakari alifanya makosa alipodundisha mpira nje ya eneo lake bila kufahamu kwamba nyuma yake yupo mchezaji Fiston Mayele. Kipa huyo alijikuta akipokwa mpira huo, na wakati akipambana na wenzake kuzuia hatari hiyo langoni mwake, baada ya piga ni kupige, Mayele alikunjuka shuti zito mno na kwenda wavuni na kuwaacha wachezaji pamoja na kipa huyo akilalama. Baada ya mtanange huo kumalizika, DIARRA alimfuata kipa huyo kama unavyoona hapo na kuzungumza naye kimya kimya kama ambavyo picha inaonesha. Fikirini Bakari yeye akasema, DIARRA alinifuata kweli na kubwa alinitia moyo kwamba makosa yapo kikawaida na humfanya mchezaji kuwa imara. Hivyo nilipokea kwa mikono miwili ushauri wake. Naamini haitojirudia tena, na isitoshe ile nadundisha mpira kujiandaa kuupiga sikujua kwamba Mayele alikuwa nyuma, kwa sababu mbele yangu niliona kuna wachezaji wawili. Hivyo nimejifunza kuwa makini muda wote wa mchezo, amesema Fikirini Bakari. Nini maoni yako wewe kama mdau wa soka? Goli lile la Yanga unalizungumziaje na kipi ambacho unakiona katika picha hii? Una maoni gani juu ya kile ambacho kimetokea? Tuambie kwenye uwanja wa maoni hapo chini, lakini ukilike video hii na kusubscribe utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye. Wachezaji wawili, hivyo nimejifunza kuwa makini muda wote wa mchezo, amesema Fikirini Bakari. Nini maoni yako wewe kama mdau wa soka? Goli lile la Yanga unalizungumziaje na kipi ambacho unakiona katika picha hii? Una maoni gani juu ya kile ambacho kimetokea? Tuambie kwenye uwanja wa maoni hapo chini, lakini ukilike video hii na kusubscribe utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye.